Haikuwa upande wako, umecheza dhidi ya bondia mzoefu. Wewe ni mzoefu pia zaidi yake, umecheza mapambano mengi sana.
Yeah.
Nini ilikuwa shida leo?
Shida pale ilikuwa hamna, kutokana na bondia nilikuwa na uwezo wa kucheza. Sema yule bondia alikuwa hayupo kimchezo mzuri. Kutokana pale kama jinsi mlivyokuwa mnavyoona, hiki kichwa ujue hiki.
Yeah.
Hiki kichwa hiki.
Na una kati hapo.
Lakini refari kapeta. Ushaelewa? Kutokana na yule pale, yani kutokana na yule pale bondia, yani kama kuna mazingira fulani kama walikuwa wanataka kumtengenezea.
Round ya nne. Tournament wetu usiku huu katika pambano linaendelea na round 8 pamoja na Gmax Bright Super Commando, tunao Mafia Boxing Promotions, pia Elina Apartments, bila kusahau Clouds Media Group, lakini pia tunao Kiwango Security, Bullet Force Security,
Lakini mimi nishacheza na mabondia wengi. Wakina Mfaume Mfaume, wakina Idi Pialali, wakina Deo Samueli, wakina yani mabondia kibao. Yani mpaka saizi na mechi karibuni 31. Lakini bondia kama yule yani hawezi kunipiga knockout. Yaani roho yangu inaniuma.
Sawa.
Tanzania Tourist Board, Higher, Robi One Pharmacy pamoja na Robi One TV, Tour Chicago,
Alafu refari namuuliza mbona unamaliza pambano, ananiambia uwezi ukaendelea. Siwezi kuendelea vipi?
Unatamani maamuzi gani ambayo yangefanyika?
Saito, Swahili International Tourism
Ha?
Unatamani maamuzi gani yangefanyika?
Expo, State Group Limited, Kibuyu Saloon California, Steve Store ikiwepo Milimani City, AM Mall
Yaani pale maamuzi ya kufanyika kutokana vipi? Yule bondia akanipiga kichwa. Ilibidi kwanza astopishe. Amuonye yule, wewe mbona umempiga kichwa?
Kakupiga kichwa hivyo?
Kijitonyama, Arusha Rock City.
Yeye akanipiga kichwa. Amenipiga kichwa. Hata kama marudio pale hata nani kesho mtaona.
Wasaidizi Tutuke Kenya Ulingo, wasaidizi Mjaulingo.
Ushaelewa bwana. Lakini kutokana na hii mechi, yani kama kuna mazingira fulani, yani kama atengenezwa.
Tunaenda round ya tano.
Ushaelewa bwana.
Kuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Wakati mnacheza
Lakini mimi nipo tayari. Yule bondia kama kuna promoter yupo, mechi ya marudiano nipo tayari. Leo kesho, kesho kutwa nipo tayari.
yeye anadai hata mkizunguka nyuma hapa yuko tayari. Sio lazima muandae tarehe.
Yaani hata kama sasa hivi anataka tupigane nipo tayari.
Bila gloves.
Yaani bila hata glove.
Mkapiganie nje pale.
Tukapiganiane pale nje.
Safi tu.
Yaani safi, yaani roho yangu inaniuma vibaya.
Mnaruka. Okay.
Sijapigwa knockout mimi kibongo bongo hapa hata siku moja. Nishacheza na bondia wakali, sio huyu. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Wakati mnacheza pambano linaendelea, ulikuwa hauna mwendo mzuri kwenye kucheza. Kocha alikuwa anakuambia usimpe eneo, usimpe eneo. Messi alikuwa bora sana kwenye kuingiza punch na kutoka na kukwepa. Uliona hilo?
Kutokana ukiwa unacheza bondia lazima uwe unamsoma bondia mwenzio. Bondia mwenzio anachezaje? Ushaelewa? Kwa hiyo anapocheza yule usai kukurupuka kutokana na hizi ngumi. Ukikurupuka unaweza kukutana na chuma ukakaa chini. Ushaelewa? Lakini kocha ndio alikuwa ananiambia, lakini mimi mwenyewe kwanza mimi kutokana na mimi bondia, mimi mpiganaji, inabidi nijiongeze mimi kama mimi. Siwezi nikaenda tu mbele, kitu kama hicho kinakuwa hamna tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Bana, pole sana.
Yeah. Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.